Mahali fulani nikawaambia watumishi wa Mungu, ukimpokea Kristo na mwili wako ukawa bado unaishi, huwezi kuyatenda mapenzi ya Mungu. Lazima mwili ufe. Na hii ni kwa sababu waliniuliza, kwa nini umeweka neno kifo, kwamba Yesu ni kifo kama moja ya msingi wa huduma unayotumika. Nikamwambia huwezi kumtumikia Mungu na huu mwili ukiwa hai, haiwezekani. Wakasema kwa hiyo unakufa alafu ndo uanze. Nikamwambia hapana, ni lazima mwili ufe ndipo uweze kuyatenda mapenzi ya Mungu. Na ukifika hapo ndo utajikuta umebaki kuwa kama mfungwa au mtumwa katika ufalme wa Mungu. Maana kuishi kwako ni Kristo. Hata mtu akikwambia unaondoka, hauyawazi yaliyo yako, bali utamgeukia Bwana, kwani yale uliyokuwa umeyakusudia kwangu yameisha. Ndio maana Paulo anasema kuishi ni Kristo. Manake ukiondoa kusudi la Kristo ndani yangu, sina faida ya kuendelea kubaki katika hii dunia. Hata kama ingekuwa mke wangu amejifungua leo. Maana wapo wengi ambao ukiwatajia habari za vifo watakwambia watoto wangu ni wadogo. Umeshawahi kufikiri waliozaliwa na hawakuwakuta wazazi wao waliishije? Na wengine leo ni watumishi wa Mungu. Kusudi la maisha ya mwanadamu lipo katika mkono wa Mungu. Ukikosana na Mungu una hasara. Umeitumainia mali, fedha ulizonazo zina mwisho. Wako waliokufa, na nataka nikuhakikishie wengine walikuwa hata na taswira ya namna watakavyodhikwa kwa sababu ya wingi wa fedha. Ashukuriwe Mungu. Lugha hii ni ngumu. Ninamfurahia Mungu ninapoona misiba na mazishi. Misiba inatokea na mazishi yanafanyika kikorona korona. Fedha haina thamani tena. Haleluya, haleluya. Usalama wako uko mikononi mwa Mungu. Jioni ya leo Yesu anamtafuta mtu mmoja tu ambaye anasema kwa hakika nahitaji kuwa salama mikononi mwake yeye ambaye ameushika uhai wa wote. Moja tu, moja tu. Maana Biblia inatuambia huko mbinguni kunakuwa na furaha ya ajabu, kunakuwa na shangwe ya ajabu anapopatikana mtu mmoja ambaye anasema kwa hakika nimeitambua kweli. Na ukisoma katika hiyo Zekaria tuliyoisoma sura ya 3, ukirudi kule kwenye sura ya kwanza, anasema nirudieni, nami nitawarehemu, nitawapa furaha. Umekuwa ni wa vilio, umekuwa ni wa mateso. Nasema maskini mimi, ni nani atakayenihurumia? Yesu yuko mahali hapa anakuambia jongea kwangu, maana nimekuja nigeuze historia ya maisha yako. Ninapindua meza za biashara haramu, ninawafukuza hao wanyang'anyi na wanaocheza kamari katika maisha yako. Umekuwa na jitihada lakini huna unachotafuta kikaonekana. Kwa nini hujawahi kuijua siri ya kwamba wako wanaocheza na maisha yako? Jikabidhishe kwa Yesu jioni ya leo. Bwana anataka akutengeneze. Bwana anataka akupe furaha. Bwana anataka akupe amani. Kumbuka yule mwanamke aliyevuja damu miaka 12, kwa imani yake, pasipo ushawishi wa kibinadamu, Alinuia ndani yake akasema, sitafanya mambo mengi, nitagusa vazi. Hii ni nafasi yako mpendwa, jioni ya leo. Njoo liguse vazi la Yesu, uone mambo makuu atakayoyafanya katika maisha yako. Ataufunua upendo wake kwako na utaona neema ya ajabu katika maisha yako. Biashara ambayo haikukupa faida itakupa faida. Watoto ambao hawakukusikiliza wataanza kukusikiliza kwa kuwa mamlaka yako itakuwa imerejeshwa. Mume ambaye mlikuwa hamsikilizani, hicho kinywa Bwana atakitengeneza sawa sawa na ile Isaya 59. Ataondoa uongo, ataondoa umbea, ataondoa masengenyo na kila lisilofaa, na ataachilia maneno matamu ambayo mumeo atapenda kuyasikiliza wakati wote. Badala ya akitoka katika mihangaiko atafute mahali pa kwenda kupotezea muda, sasa atakuja kupotezea muda mbele yako akitaka kukusikiliza. Mkeo atakuwa na shauku na wewe, wala hata kukimbia tena, maana Bwana atakuwa amekutengeneza. Jioni ya leo ni wewe Bwana anayekutafuta, ni wewe ambaye Bwana anakuita ayageuze maisha yako. Mahali ulipo, kama unajua ya kwamba neno hili ni la kwako, na jioni ya leo mbingu iliikusudia kwa ajili yako, nyosha mkono wako mmoja juu, nyosha mkono wako mmoja juu, kama ishara ya kumwambia Bwana, uliyemkusudia kumtengeneza leo ni mimi, ni mimi, sio mwingine, ni mimi Bwana.